Acha kitu unachotaka kukifanya, nitakupa adhabu kali.
Peo,
Abe?
mimi naomba mnisamehe sana kwa sababu nilitoka hapa nyumbani bila ruksa ya mtu yoyote, na hata mimi pia ilikuwa lengo langu.
Usijali Kasam. Pia naomba msamaha kwa niaba ya dada yangu kwa sababu amekufokea sana hadi nimejisikia vibaya.
Yeye hana kosa, mwenye kosa ni mimi, kwa sababu nakumbuka mliniambia kuwa nisitoke hapa nyumbani bila ruksa yenu, na mimi nikatoka. Maana yake mimi ndo nina makosa, kwa hiyo ni yuko sawa, ana haki yote ya kunifokea.
Kasam, mimi sipendi kuona mtu anakufokea sana. Alafu pia Kasam, kuna kitu nataka nikwambie.
Sawa.
Kasam, unaweza kunipa nafasi ya upendo kwenye moyo wako?
Peo, bora nimekuona. Nilikuwa na shida na wewe.
Shida gani tena?
Yule kijana anaishi kwenu, yule Kolata akatokea sana kukupenda. Kaniagiza nje nikwambie. Naomba utusaidie.
Kidawa, naomba mkae mbali na yule kijana. Na huyo alikutuma kamwambia hawezi kumpata Kasam. Na hakuna binti yote anayeweza kumpata Kasam hapa kijijini.
Lakini tunamjua mamake Kolata hawezi kuruhusu binti yake atoe machozi kisa mapenzi.
Hata kama hawezi kumpata.
Mwatanga, vipi kazi niliyokupa umeifanya?
Mzee Mponda, kazi mlionipa nimeshindwa kuitimiza. Wakati nilipokuwa naifanya, yule mtoto ajabu alitokea na akaniambia kwamba nisifanye, nikiifanya atanipa adhabu.
Oh. Basi sawa. Nakuomba unisaidie kwa sababu huyu upo karibu naye. Wewe utakuwa ni rahisi kupata kile kidani. Umenielewa?
Vipi kuhusu mtoto wa ajabu?
Mtoto wa ajabu, nyosha mkono. Hiyo ndiyo kinga. Sawa?
Sawa.
Bakongo. Bakongo.
Habari yako ndugu yangu.
Limba, usiniambie kuwa umeshindwa kutega ile mitego.
Ile mitego nimefanikiwa kuitega. Na imekuwa kama ni kwa ujuzi zaidi, sababu Mungu pia alisaidia nikapata kitoweo jana. Ila sio kilichonileta hapa. Bakongo, mimi kuna kitu nataka unisaidie rafiki yangu.
Kitu gani hicho Limba?
Vizuri. Bakongo, nahisi hata wewe mwenyewe unajua ni jinsi gani mimi ninavyompenda yule msichana Peo.
Naelewa ndio.
Yeah. Yule binti kusema kweli sasa hivi amebadilika sana. Peo kuna kijana anaishi nyumbani kwao pale. Huyo mimi nahisi ndo sababu kubwa inafanya mpaka sasa hivi mimi Peo haizi tena. Yaani naona kabisa hanipendi tena.
Kwa nini kijana ametokea wapi?
Mimi sijajua, ila ninavyosikia ametokea mjini. Ila anaishi pale nyumbani kwa kina Peo.
Kwa nini kijana ana mahusiano na Peo?
Ndiyo. Kwa sasa ana mahusiano naye.
Kwani wazee wa kijiji wanatambua ujio wake?
Wanajua. Ila sijui ni kwa nini wakaruhusu akae nyumbani kwa kina Peo.
Niambie Limba, unataka tumfanye nini?
Yaani hilo swali ndugu yangu, hata kama ungekuwa wewe ndio unaulizwa hivyo, unadhani ungechagua jibu gani? Mimi ninachohitaji ni kama inawezekana tumuue kabisa tu yule kijana. Ama
Ndio Limba, kuwa ni kitu kidogo sana kwangu. Hiyo ni kazi nyepesi sana. Lakini kuwa makini tu, una moyo.
mimi moyo nao. Sababu unajua itakuwa ni siri yangu mimi na wewe tu.
Naelewa ndio, lakini usije kuwa unafanya tu kwa ajili ya maumivu ya muda mfupi. Unaweza kufanya?
Nitafanya.
Unaweza kutunza?
Nitatunza.
Sawa, muda ukifika tutafanya hivyo.
Sawa.
Kuwa makini.
Usijali.
Sawa. Sawa.
Unajua kuwa na wewe naona ni faraja kwangu, na najisikia furaha sana kuwa na wewe. Kama ingekuwa tupo kule kwetu mjini, ningekupeleka sehemu nzuri ukafurahi, twende bichi, ningekupeleka kama Mlimani City, ila kwa sababu tupo huku kwenu, leo nataka nikupe zawadi moja hivi.
Zawadi gani?
Nataka nikuimbie wimbo mzuri.
Uniimbie?
Ndio.
Niimbie.
Hauamini kama mimi najua kuimba?
Kama unajua kuimba.
Sasa ngoja leo nikuimbie. Sema unataka nini, mimi nitafute nilete, ili usiniache mimi, kwani we chanda na mimi ndo pete.
Jamani, kama unajua kuimba.
Hamna, kidogo unajua kule nyumbani napenda tu kuwa naimba hivyo.
Sawa. Muda umeenda. Twende nyumbani.
Kolati, leo nimekutana na Peo. Nikamwambia kuhusu kutusaidia kumpata yule kijana. Ila jibu nililopewa na Peo, kaniambia kwamba hakuna binti yeyote kwenye hiki kijiji atakayempata yule kijana. Na pia inaonekana ni kama ana mahusiano.
Hivi Peo anajiamini nini haswa kuongea maneno kama hayo?
Mwenye sijui, ila na amesema hamuogopi hata mama yako.
Basi sawa, yule ni mtoto mdogo sana kwangu na nitamkomesha.
Basi sawa, kazi kwako. Kwa heri.
Hapana mama, nitahakikisha mpaka kijiji kiwe kimeweza kukaa sawa, ila kulipiza kisasi cha baba yangu.
Sawa mwanangu, lakini nahofia sije nikakupoteza kama kifo cha baba yako.
Hapana mama, hawataweza kuniua kama walivyomuua baba yangu.
Sawa mwanangu, lakini natamani wewe unakaa nyumbani.
Leo uliniambia unampenda Kasam.
Ndiyo, nampenda sana. Na nashukuru pia amekubali kuwa mpenzi wangu.
Sasa naomba unisikilize. Kuna kitu nataka ukifanye juu ya Kasam.
Kitu gani hicho dada? Sipo tayari kumpoteza Kasam.
Kasam ana kidani shingoni. Kile kidani nakihitaji uniletee mkononi mwangu. Na kama hutofanikisha kufanya hivyo, basi huyo Kasam hutomuona. Sawa, umenielewa?
Dada, kwani hicho kidani kina nini?
Usitake kujua iko kidani kina nini. Naomba uniletee hapa.
Sawa. Kasam, unaionaje siku ya leo?
Siku nzuri na imetulia. Kama nilivyokuambia, kijiji chetu kimebarikiwa mazingira mazuri sana, na kwa sababu leo hatujaenda shambani, nasikia sana furaha kukaa sehemu kama hii kupata upepo.
Sawa, afu nimekumbuka kitu. Kasam, hivi hicho kidani hapo shingoni kwako kina kazi gani?
Nakupa cheni uweze kuivaa, usiivue, usimpe mtu yoyote, hata akiitaka kwa amri. Hii ndio itakupa maisha yako. Nakupa, utajilinda katika haya maisha.
Asante. Hamna, nimekivaa tu.
Unaweza kukivua?
Ivue, usimpe mtu yoyote, hata akiitaka kwa amri.
Mimi sioni sababu ya mimi kukivua hichi kidani, kwa sababu huwa napendaga kukiona kipo kwenye shingo yangu. Nikiwa nimekivaa huwa najisikiaga faraja sana.
Na vipi nikikitaka mimi?
Pia siwezi kukivua kwa sababu sioni haja yoyote ya mimi kukivua hichi kidani. Nakipenda. Kwani kuna tatizo lolote?
Hamna.
Kama kuna tatizo niambie.
Hamna, mimi nimeuliza tu. Hamna tatizo.
Sawa, umeshapika?
Ndiyo.
Usiniambie tena umepika mboga kama ile ya jana.
Hamna, mtu umebadilisha mboga.
Sawa basi. Na nasikia njaa kidogo.
Ah, basi tunakaa.
Bakongo, hii ndo njia yao ya kwenda shambani. Na anaenda anarudi kupitia njia hii hii. Na leo nimemwona kaenda shamba peke yake.
Basi ondoa hofu. Na imani leo kifo kinamhusu. Yaani leo ndo siku yake ya kunywa maji, kwenda chooni na kula ugali. Leo tunamaliza mchezo.
Na ndo muda wake wa kutoka shambani.
Ondoa wasiwasi.
Kwa tufanye kazi tumalize hivi. Bako,
Bakongo. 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 Bakongo.
Samani, naweza nikakusaidia?